Ya inauguration. Nikasema tumekuta Kenya imeisha kwa store, hata panya alitoroka, hakuna kitu ya kukula nzima. Rais ameng'ang'ana karibu one year. Hata tuko na ingine kubwa inaitwa Eurobond inakuja mwezi ya 6. Ndio tunang'ang'ana vile tutalipa, kwa sababu ukikuta madeni ilichukuliwa na serikali iliyoko mbele yako, those are your debts. Ile mambo mzuri governor umeinherit assets, we inherit. Ile umepata mabaya liabilities, you also inherit. Hata sisi tumepata madeni ilichukuliwa na Rais Uhuru Kenyatta na ile mzee Azimio. Sasa hatuna namna, si lazima tulipe. Kenya isipigiwe kengele. So governor, I sympathize with you but you have to pay. Lazima ulipe hiyo madeni ndio upate madawa because hakuna namna ingine. Hata sisi yes, tunafurahi sana kulipa madeni. Hatutaki Kenya ikiwe blacklisted. And that is why for one year watu wanakuwa impatient. Hii watu ya Azimio wanatupigia kelele. Hii madeni ni hao walichukua wakiwa serikali ya handshake. Na sisi tunalipa madeni yao na hatulalamiki. Watupatie nafasi tulipe madeni. Na tuko karibu kumaliza hii madeni, alafu sasa ndio kazi itembee. Na ndio unaona sisi tumeng'ang'ana. Tukiingia unga ilikuwa 230. Tumeng'ang'ana imeteremka mpaka 1. Jaribu. Hata sisi mtupigie makofi. Tumeng'ang'ana. Mimi niseme ndio nikimalizia, tuko na mambo ya wamama na wazee wale ya miaka 70. Tukiingia tulikuta iko deni ya miezi 16. Wote tumewalipa pesa yao. Tumekarabati maneno, tumepanga hata kukiwa na shida siku hizi wamama na wazee wanalipwa on time kabla ya tarehe 30. Rais aliamua kabla sisi tulipwe, wamama wetu na wazee wetu walipwe. Wale walikuwa wamefikisha miaka 70 hawakuwa wameandikishwa, tumeandikisha hawa. Ikifika mwezi ya 3 wataanza kupata ile marupurupu yao ya 2000 kila mwisho ya mwezi, wanunue dawa, wanunue chakula, wasukume maisha. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tutaendelea na kupanga maneno yetu vile inatakikana. Nikimalizia niseme kwa umoja ya eneo hili, effort mnaweka ya kuunganisha watu ya Western Province. Hapo mbeleni mnakuanga mnapita njia kando kando. Wabukusu wakipita huko, Wamaragoli napita pande hii. Watiriki napita huko, Waidao napita pande hiyo. Sasa hiyo ndio hamuendagi mbali. Kama sasa nyinyi watu ya Trans Nzoia mliona kabisa Rais William Ruto anaenda kushinda. Kura zenu mnachukua, zingine mnapatia ile mzee ya kusamia. Sasa hii hesabu gani mnafanya watu ya Trans Nzoia?